Wapo watu wanaoamini kuwa kushikilia pumzi ukaacha kuvuta hewa inasaidia kuzuia damu kuvuja kutoka puani, lakini njia hii sio salama. Mshipa wa damu unapokuwa umepasuka ndani ya pua, ndio damu inavuja. Hata kama ukiacha kupumua, damu haiwezi kuacha kutoka kwa sababu mshipa umepasuka. Kama unatokwa damu puani, tumia vidole viwili kubonyeza sehemu hii laini ya mbele, na kisha unaishikilia na unainamia kwenda mbele kwa dakika ngapi? Kwa dakika angalau 10. Unapobonyeza pua, unabana mshipi uliopasuka na kuisaidia damu ile kuganda haraka. Unaweza pia ukachukua barafu ukaiweka kwenye kitambaa, ukaifunga kwenye kitambaa, ukaiweka sehemu ya juu ya pua ili kusaidia ule mshipa uendelee kusinyaa zaidi kwa sababu ya ile baridi. Sasa usiinamishe kichwa kwenda nyuma au kushikilia pumzi. Ukifanya hivi ni rahisi kupaliwa. Damu ile inaweza karudi nyuma ikakupalia huko nyuma. Baada ya damu kuacha kutoka ukiwa umeinamia mbele hivi, ni vizuri usipulize pua yako. Kama unataka kusafisha ndani, tumia kitambaa kidogo, uchovye kwenye maji laini, halafu ndio uondoe yale mabonge hapo ndani. Usipulize kwa sababu inaweza kusababisha tena damu ikaanza kutoka. Kama unatoka na damu puani mara kwa mara au damu inavuja kwa muda mrefu sana, ni vizuri kuonana na daktari ili atambue sababu ni nini na kutoa matibabu sahihi. Sasa kama pua zako zinakauka sana wakati wa upepo, kwa sababu watu wengine inakauka sana wakati wa upepo mpaka zinapasuka ndio anatoka damu puani, ni vizuri kutembea na mafuta. Tembea na mafuta na unapaka hapo ndani ili pasikauke sana mpaka pasuka, au sio? Ukifanya hivyo itakuwa vyema zaidi.